Mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, uko na mtangazaji wako Sister Doi, mtangazaji wa kipindi cha tiba kwa chakula na urembo. Kama kawaida, nimerudi tena, nimekuletea tiba nyingine ambayo ni nzuri wewe mama unayenyonyesha. Leo tutaongelea vitu vitatu ambavyo tuko navyo hapa mbele yetu. Nadhani umeona hapa niko na muhogo, nipo na karanga kama unavyoziona karanga, lakini pia nipo na nyanya chungu. Hivi vitu ni muhimu sana kwa mama anayenyonyesha. Nitaanza na yule mama anayenyonyesha ambaye amekosa kabisa maziwa, hana maziwa, mtoto analia na ni wakati wake mtoto kunyonyeshwa. Usihangaike na vitu vingine vyovyote, unatakiwa uandae supu yako nzuri tu, lakini supu yenyewe inakuwa ni supu ya nyanya chungu kama unavyoona nimekuandalia. Supu ya nyanya chungu ni nzuri sana kwa mama anayenyonyesha ambaye amekosa maziwa kabisa. Unachotakiwa kukifanya ni kuchukua nyanya chungu zako ukaziosha vizuri bila kuzitoa maganda, ukazichemsha mpaka kuhakikisha zimeiva vizuri sana. Alafu unaweza ukaziponda ponda au kama una blender ukazisaga ukanywa kama vile unavyokunywa mtoli. Yaani hazicheleweshi, maziwa yataanza kutoka mapema tu. Unachotakiwa kufanya, chukua ile supu yako, unaweza ukainywa mchana, ukainywa asubuhi na ukanywa na jioni. Itategemea sasa na maziwa ulionayo. Kama utaona maziwa yanakutosha, unaweza ukatumia mara moja kwa siku. Kwa upande wa nyanya chungu nafikiri naweza nikaishia hapo. Tuingie kwenye swala zima la karanga. Kwa nini nimekuletea karanga wewe mama unayenyonyesha? Kuna mama anayenyonyesha mtoto lakini mtoto anakuwa ashibi. Au anaweza kuwa anamnyonyesha mtoto, mtoto analia, anajiuliza mbona na maziwa mengi lakini mtoto analia tu, hashibi. Yapo maziwa ambayo yanakuwa ni mepesi, maji maji. Tunawashauri akina mama wote wanaonyonyesha kutumia karanga. Karanga unazitafuna zikiwa mbichi kwa ajili ya kufanya maziwa yawe mazito, yawe na lishe. Mbali na karanga, unaweza ukatumia muhogo mbichi. Muhogo mbichi ni mzuri sana kwa kuyafanya maziwa ya mama kuwa na uzito ambao mtoto akinyonya atashiba na atakuwa na afya njema. Nadhani wengi tunakuwa na miogo, tunaiona ni miogo ni kwa ajili ya kula kwa mlo wa kawaida. Wengine wanakaanga kwa ajili ya chai, lakini kwa upande wa kwenye kunyonyesha unatakiwa kula muhogo mbichi, unatafuna yale maji yake unameza. Lakini huu muhogo una matumizi mengi sana, nadhani wengi mnajua. Muhogo una mambo mengi sana. Muhogo huu pia ukiutumia vizuri sana unaweza ukakuletea heshima kama kawaida ndani ya nyumba, hasa kwa kina baba. Maana hapa niliongea na kina mama wanaonyonyesha, lakini akina baba muhogo ni mzuri sana kuutafuna pia ukiwa mbichi, unaweza kukuletea heshima. Siku nyingine nitaleta mada zaidi kwa ajili ya hiyo heshima inakuwaje. Lakini pia akina mama nao pia ni mzuri tu, usikose kuutumia. Nadhani kwa haya machache tuishie hapa. Usikose kusubscribe na kuangalia vipindi vingine vinavyofuata. Asante.